Nimepata wasiwasi kidogo. Unajua huyu ni mtu ambaye aliwahi kuwa mkuu wa idara ya habari ya Simba, lakini ukiangalia he doesn't know how to communicate ethically. Ana lack communication skills. Sasa huyu anawezaje kuwa mkuu wa idara ya habari ya sehemu kama Simba na sasa hivi anahusiana na idara ya habari ya Young Africa? Kwa sababu angalia tu katika engo alizotafuta. Kuna engo moja wakati anamzungumzia Waziri Mchengerwa, ameliweka kama ombi, lakini ukisikiliza anavyozungumza unajua kabisa hapa huyu mtu hawezi kuwasiliana ethically. Ni kama anamuagiza. Anamuagiza waziri ambaye sio mteule, yeye sio ni mteule wa rais, yeye wala hana hayo mamlaka. Lakini all in all, mi kwangu huyu mtu amefika hapa kwa sababu ya vitu vingi, kwa sababu ya vitu vingi, na ni sisi jamii ya wapenda mpira ndio tumemfikisha hapa, tukamtengenezea nguvu, akajihisi kwamba ana nguvu. Kwa sasa anaona kwamba power aliyokuwa nayo hapaswi kuguswa kwa jambo lolote lile, na kuna wadau wanapaswa kulaumika kwenye jambo hili. Tumemfikisha huyu mtu hapa. Kwanza, watu wa kwanza mimi nawalaumu ni mashabiki wa Young Africa. Mashabiki wa Young Africa walitumia takriban miaka 4 wakiwa dhalili kwa maneno ya mtu huyu. Hakuna neno ambalo hakuacha kuisema Young Africa. Hakuna namna ya yoyote ya ovyo ya kuitaja Yanga ambayo hakufanya. Lakini baadaye mashabiki wa Young Africa leo ndio wanaombeba na kumuona kama lulu kwa wao. Wamemuona kama lulu kwa sababu tu kisa amebadilisha yale maneno ambayo walikuwa wanawaambia wao, sasa amehamishia upande wa pili. Watu wengine wanapaswa kulaumiwa ni mashabiki wa Simba. Wakati Simba huyu bwana yuko Simba, Young Africa wanadhalilishwa, wanazungumzwa ovyo na yeye, washabiki wa Simba walikuwa wanafurahi. Walikuwa wanamtengenezea ukubwa, wanamuona huyu ndo kila kitu, nyie kiboko wenu Manara, nyie hivi. Akajitengeneza akawa mkubwa. Sasa wanachokifanya hao mashabiki wa timu zote mbili ni sasa Yanga wameamua sasa, pamoja na mambo mengine yote ukiwaambia wanasema ah, kule alikuwa Simba, amebaki na nguvu yake. Wengine wanaofaa kulaumiwa kwenye jambo hili ni shirikisho la mpira la Tanzania TFF.
Dudumizi.
TFF kwa kuwa na mamlaka dhidi ya vilabu na wanachama wake wote, walifaa kuona tatizo la huyu bwana tangu likiwa dogo kabisa. Walimwacha akazungumza, akabagaza watu, akashambulia kila anayemtaka, akafika hatua akajihisi yeye ni mkubwa. Huyu huyu ndiye aliyemshambulia Maulidi Kitenge, huyu alimshambulia Shafi Dauda, huyu alimshambulia Priska Kishamba, huyu amekuja kwangu mimi. Lakini zaidi tunawahitaji wawekezaji kwenye mpira. Kila mtu ukimuuliza anasema tunahitaji wawekezaji, tunahitaji GSM, tunamhitaji Mo. Hivi TFF hawakuona wakati Mo anabagazwa na huyu mtu? Mo katika watu wamewekeza kwenye mpira ni pamoja na Mo. Ametumia pesa nyingi kuifikisha Simba hapo ilipo. Ameweka pesa yake nyingi, lakini mwekezaji alikuwa anavurugwa. Watu ambao wanasimamia mpira kupitia huyu mwekezaji walipaswa kumlinda kwa bwana, hapana, what you are doing sio sawa sawa. Lakini ukamwacha. Leo TFF wamekuja juu sababu tu kaguswa rais wa TFF. Ndio maana TFF hii imereact na kuambia hivyo kwa sababu huyu bwana alikutwa amefungiwa 2017 wakati Karia and his company wanaingia kwenye madaraka, wakamwachia kwa dhana tu kwamba adui ya adui yako ni rafiki yako. Kwa sababu alikuwa amefungiwa na kina Malinzi na wao wameingia wametoka kina Malinzi, wakamwona ah, bwana huyu si alikuwa na ugomvi na kina Malinzi, wakamsafisha wakabaki naye. Wamekwenda naye, mwisho wa siku amefika pale amemtukana rais wa TFF. Nasema amemtukana, siku ya kwanza alikataa kwamba hakumtukana. Kwa lugha aliyotumia jana kwamba rais alimwambia yeye kwamba watu wa Yanga wamejawa na vinyesi kwenye sehemu zao za siri, maana yake kulikuwa na